Hii ni sehemu ya pili ya tambara safi kabisa linaitwa 9 Months Later. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Sasa kama hujatazama sehemu ya kwanza ya tambara hili mtu wangu, nenda kaitazame kwa video iliyopita hapo, alafu tuje tuendelee na hii sehemu ya pili mazee. Sasa sehemu ya kwanza iliishia pale ambapo mganga wa kienyeji aliingia ndani ya nyumba kwa ajili ya kumchanja chale Funke. Noma sana hii. Halikuwa jambo la kawaida kwenye hii familia mazee, maana mama ashazoea mitishamba na maombi, lakini kijana wake kaleta mganga wa kienyeji. Baada ya kuchanjwa chale, Funke akawa hawezi kuongea wala kufanya kitu chochote kile. Mama akalalamika kinomo na mbiwa. Akasema alipaswa kumsubiri nabii aje amalize hili jambo. Lakini Jide imani yake haipo kabisa huko, maana kila njia waliyopambana kuitumia bado haijasaidia mazee. Kwa hiyo ndio maana kufuata ushauri wa mshikaji wake Tobi tu wa kumtafuta mtaalamu mazee. Pengine huyu na dawa zake anaweza kuwa msaada. Lakini changamoto ndo hiyo mazee. Funke kwa sasa hafanyi chochote kile. Jide hakutaka mazoea kabisa na Tobi, maana kampa ushauri wa kipuuzi ambao umesababisha mke wake yupo kwenye hali mbaya vibaya mno. Yaani kamfanya mke wake awe kwenye hali mbaya kuliko ilivyokuwa mwanzo. Jide akasema kwa sasa mke wake anatoa macho tu, anaonekana mzima kwa nje, lakini kwa ndani mtu aliyekufa. Hadi hapa Jide hataki ushauri wowote kutoka kwa Tobi. Na ushikaji hataki tena. Tobi akasema alimuona yupo kwenye dimbwi zito la mawazo, kwa hiyo akajaribu kumsaidia tu ili arudi kwenye hali yake ya kawaida, maana hata kazini kwake alikuwa hafanyi kazi vizuri. Jide akasema anamuona mke wake yupo kwenye hali mbaya mno, lakini anashindwa kumsaidia kwa sababu bibi hawezi kuongea tena na nini. Noma sana hii. Tobi akamwambia alikuwa na uwezo wa kukataa pia ushauri wake. Sio lazima ukubali, japo yeye lengo lake ni kumsaidia tu mshikaji wake na sio kumtafutia matatizo mazee. Kama alikuwa anaona ushauri wake ni mbaya, basi alipaswa kumpeleka hospitali tu mke wake kuliko kufuata ushauri wa mshikaji. Jide hakutaka kumwona Tobi ofisini kwake tena na nini, na kuanzia hapa ushikaji wao umekufa rasmi. Sasa Jide ikabidi aanze kumhudumia mke wake tu na nini. Ndio huo Funke hataki hata kumuona mwana, anamuona mshikaji ni msaliti, kashindwa kabisa kumtetea hadi anachanjwa chale. Funke anaumia kinomo na mbiwa. Mida fulani hivi Jide akamkuta Funke amelala chini, haelewi kwa nini kaacha kitanda amelala chini mazee. Funke alikuwa kimya tu, hazungumzi kitu chochote kile. Noma sana hii. Mwana akamtaka alale kitandani na nini. Funke hataki kabisa kusikia chochote kutoka kwa Jide. Ndo kwanza akabadilisha pozi. Yani atalala hapa hapa chini, hataki kabisa kulalia kitanda chake. Hiki kitendo kilimpa mawazo mengi mno Jide. Hajui afanye nini ili kumsaidia mke wake na nini. Muda wote anajiona yeye ndo mkosaji tu. Sasa Mama Ife akawa amemuona mwana yuko kwenye dimbwi zito la mawazo mazee. Mama Ife akasema, ukimya ninaousikia nyumbani kwako ni zaidi ya kilio ambacho nilikuwa nakisikia mwanzo. Nilimwona mwanaume amebeba begi jeusi, alikuwa anatoka kwako usiku wa siku mbili zilizopita. Lakini pia kama haitoshi, nikamwona nabii amebeba kengele. Nyie watu mnamfanya nini huyo msichana? Mama Ife, nimechoka. Kwa sasa nimechoka kabisa, nimechanganyikiwa. Sio muda tu mimi nitakuwa kichaa. Yaani kama kichwa cha familia napaswa kuiweka familia yangu vizuri, kuiweka pamoja. Lakini siko peke yangu tena, mke wangu sio mke wangu tena. Mambo yamebadilika, akili yake haifanyi kazi tena. Hivi unaelewa akisema injini imenoki, Akili yake haifanyi kazi tena, hajui anachokifanya tena, hamtambui mume wake tena, hata mtoto aliyemzaa hamtambui. Anamwangalia mtoto kama hamjui ametokea wapi. Mama alisema ni tatizo la kiroho. Tobi akasema akili yake imechemka sana, sijui nini cha kufanya yani. Ninachokitaka kwa sasa mke wangu arudi kwenye hali yake ya kawaida, arudi mwanamke ambaye mimi namjua, ninayempenda. Mama Ife akauliza, yote uliyosema mmefanya yamesaidia chochote? Mama, sijui, ndio maana nakuambia hapa, napambana kufanya ninachoweza. Unataka nifanye nini? Nikae chini nishike mikono? Napambana ninavyoweza kumsaidia mke wangu. Kitu kibaya zaidi kwa sasa, hadi mke wangu ananiogopa, hanioni kama mume wake tena. Kama nikimsogelea tu anaondoka, yani anakaa mbali na mimi. Mama Ife akasema, mnachokifanya wewe na mama yako ni unyanyasaji. Angalia, mimi nilipompata mtoto wangu wa tatu, kila nilipokuwa nikiingia jikoni natamani kuchukua kisu. Sikujua kama mama mkwe alikuwa ananiangalia. Alitaka kunipeleka kwa wazee kijijini ili wakanisafishe, lakini mume wangu akagoma. Baadaye akanipeleka kuonana na daktari hospitali kwa ajili ya matibabu. Daktari akamwambia mwili wangu ulikuwa umechoka, kwa hiyo nahitaji kupumzika. Hata kwa Funke mpeleke hospitali akatibiwe. Jide akagoma, yani hataki kabisa kusikia mambo ya hospitali mazee. Jide akasema kiukweli kabisa, kwa familia yetu sisi hatufagilii kabisa mambo ya madaktari. Kwa macho yangu mimi naona kama wanatambika tu, wanachokitaka ni kuchukua pesa za watu. Hata mama hawapendi hao madaktari. Yani nikimpeleka mke wangu kwa daktari yoyote yule watasema ni kichaa, halafu atamfungia kwenye chumba, na kama haitoshi wanaweza kumfunga na kamba kabisa Funke wangu. Kiukweli hilo wazo sijalipenda kabisa. Jide, ni kwa sababu hujaenda shule tu ndio maana unaongea kama hivi. Wewe na mama yako mnapaswa kumpeleka mke wako hospitali. Haya, tufanye sasa, nimekubali. Hata kama nikikubali mimi kumpeleka hospitali mke wangu, mama hawezi kukubali kabisa, atasema nimekosa imani. Mama Ife akachoka kabisa mazee. Siku nyingine tena Tobi akaja nyumbani kwa Jide. Lengo lake ni kuomba msamaha kwa kila ambacho mganga alimfanyia mke wake na nini vitu ka hizo mtu wangu. Tobi akasema nitegemea baba angefika hapa angempa dawa Funke ili alale vizuri na sio kubeba wembe na kuanza kumchanja chanja mazee. Mwana akaomba msamaha kinoma yani.
Jide akamshukuru kwa kuja hapa Tobi na nini, lakini akamwambia haupaswi kuomba msamaha mzee, mimi ndo napaswa kukuomba msamaha wewe kwa kila ambacho nimekufanyia pale saluni. Nilikaa chini mwenyewe nikajiuliza umekosea nini kwani? Nikakosa kosa lako mzee, ulinishauri kama rafiki yako tu, haukunilazimisha kufanya chochote. Mimi ndo nilitumia mikono yangu kumshika mke wangu ili achanjwe, mimi ndo napaswa kulaumiwa, mimi ndo mwenye makosa. Jide akasema mama Ifi alikuja kunishauri nimpeleke hospitali mke wangu, naona ana kitu huyo. Tobi akasema sikushauri kwenda hospitali, mke wako yupo kwenye hii hali, tukimpeleka hospitali madaktari watahisi ni kichaa zaidi, watamfungia kwenye chumba kisha wafiche na funguo kabisa. Asante, nilimwambia mama Ifi kitu kama hicho. Lakini Tobi, hebu niangalie vizuri, nini hatujafanya? Kengere, maombi, mitishamba, nini hatujafanya Tobi? Kuliko kumsaidia mke wangu zaidi zaidi tunaharibu tu. Jide akasema hili swala la hospitali ndo njia ya mwisho iliyobaki, kwa hiyo lazima ampeleke. Tobi akauliza, si unampeleka kwa hospitali aliyojifungulia? Maana bado wana faili lake. Jide akasema mke wake alijifungulia nyumbani tu na alisaidiwa na mkunga, kwa hiyo tangu Funke ajifungue hajawahi kabisa kuonana na daktari mazee. Hata dawa alizowahi kunywa aliletewaga na mama Ife. Yani yeye hajawahi kumpeleka hospitali. Basi bana Tobi naye akasapoti wazo la kwenda hospitali na nini, ili madaktari wakajua hasa tatizo lake ni lipi mazee. Jide akasema atampeleka hospitali bila kujali watu wanasema nini au mama yake atasema nini aisee. Basi bana Jide akampa taarifa mama yake kuwa kesho mapema atampeleka hospitali mke wake. Mama akasema tangu akiwa mdogo hadi kwenye huu utu uzima wake hajawahi kwenda hospitali hata mara moja. Kifupi mama haamini kabisa hospitali hapa, anahofia wakimpeleka huko wataambiwa wamemchelewesha, na kama haitoshi atakamatwa na polisi kwa kumruhusu mganga amchanje Funke. Noma sana hii, hofu ilikuwa kubwa mno. Lakini Jide bado msimamo wake ni kumpeleka hospitali mke wake tu, maana hii ndo njia pekee iliyobaki na nini. Mwisho mama naye akawa ameunga mkono juhudi za Jide. Noma sana hii. Sasa Jide kila akimwangalia mke wake roho inamuuma kinoma, yani yeye ndo chanzo cha bibie kuwa hivi. Anatamani sana mke wake arudi kwenye hali yake ya kawaida na nini, lakini ndo hivyo tena, ikabidi aombe msamaha kwa kumfanya awe kwenye hii hali. Anajiona kama sio mwanaume tena, anasema nakumbuka vizuri ahadi nilizozitoa kwa watu wako, niliwaambia nitakulinda, nitafanya kila kitu kwa ajili yako. Nimefeli Funke, nimefeli kama mme wako, nimefeli kama mwanaume. Hauwezi hata kuniangalia usoni tena, hata nikikusogelea unanikimbia kama nataka kukudhuru. Hautaki kuongea na mimi tena, inaniumiza sana. Hii ndo adhabu ambayo ulionipa, naumia kinoma yani, lakini sikulaumu. Tafadhali samahani sana, naomba unisamehe. Tafadhali usikate tamaa, bado haijaisha hii. Kesho mimi na wewe tunaenda hospitali, na kuahidi hakuna nabii wala mganga atakayekuja tena, hakuna atakayebeba kengere, hakuna atakayebeba wembe, hakuna atakayekugusa. Tafadhali tutaenda hospitali kesho. Mwana aliongea kwa uchungu mno. Bibi alikuwa anasikia kila kitu namna ambavyo mchizi alikuwa anajitetea hapa. Noma sana hii. Baada ya kutoka hospitali, hali ya Funke kwa sasa inaendelea vizuri na nini. Mama akauliza kumeendaje huko? Jide akasema ameongea vizuri tu na daktari, tena kwa muda mrefu mno, lakini kwa sasa Funke anatakiwa kupumzika, kwa hiyo wataongea baadaye kuhusu hiki kitu ambacho ameambiwa hospitali mazee. Mama akasepa sokoni, kwa hiyo Jide naye akampeleka chumbani kupumzika bibie. Noma sana hii. Mwana akampa dawa ambazo zitamfanya ajisikie vizuri kama ambavyo alielekezwa na daktari na nini. Sasa mida fulani hivi Jide akaja kuongea na mama yake, akamwambia Funke kwa mara ya kwanza amepata usingizi ambao hajaupata kwa muda mrefu. Mama akaulizia kuhusu pepo ambalo walikuwa wanalihofia kama daktari ameliona na nini. Sasa daktari ataona mapepo kweli eh? Au mama amechanganyikiwa? Noma sana hii. Jide akasema daktari amesema kinachomsumbua mke wangu ni postpartum depression, kitu ambacho kinawatokea wanawake baada ya kujifungua, japo haimtokei kila mwanamke. Baadhi wanakutana na hilo tatizo na wengine hawakutani nalo kabisa. Mama akasema nimezaa watoto wanne, sijapata kitu kama hicho. Mama, ndo nilichokuwa nakueleza siku ile tumetoka kanisani. Wewe na mke wangu hamfanani hata kidogo, mko tofauti. Nguvu zako za kipindi kile ni tofauti na nguvu za mke wangu za kipindi hiki. Kitu kingine ambacho daktari amesema ni kuwa anasumbuliwa na homoni. Hii hali inatokea mwanamke akijifungua, homoni zake zinashuka na kuanzia hapo anakuwa sio yeye tena, anakuwa hajitambui tambui hivi. Sasa dokta akamwambia Jide kuwa anunue dawa za kupandisha homoni ili waone kama zitasaidia na nini, lakini pia akamwambia anahitaji therapy, ushauri wa daktari. Lengo ni kumrudisha kwenye hali yake ya kiakili mazee. Na kama haitoshi, hata namna kuongea na Funke inapaswa kubadilika kabisa. Kila mtu anapaswa kuongea naye kwa utulivu mno, lengo kumrudisha kwenye hali yake ya kawaida. Basi bana Jide akaja kutoa mrejesho kwa mama Ifi, akasema Tobi alimsaidia kumpata therapist kwa ajili ya Funke, lakini alichokisikia kilimshtua sana. Aliambiwa kipindi kimoja cha therapy ambacho kinachukua lisali moja atalipia 50,000. Kwa hiyo wanahisi wewe ni governor. Hii pesa ni kubwa mno kwa Jide, maana kazi yake ya kunyoa hadi apate hiyo 50,000 lazima anyoe watu 50 hivi, maana wateja wake wanalipa bukubuku. Noma sana hii, na hapo familia yake haijala. Mama akasema wakati anapata matatizo yake alipata hospitali huko Ikeja, kwa hiyo akawa analipia 30,000, ni kama miaka 8 iliyopita. Mama akasema therapy ni upendo na kujali, kwa hiyo akamshauri Jide aonyeshe upendo wa kipekee kwa Funke kama ambavyo mume wake alikuwa akimjali kwa kipindi kile. Mke wake Mama Ifi alikuwa anamsaidia kuosha vyombo, kufua nguo Na kila kitu. Kama haitoshi, alikuwa anamletea kila kitu ambacho anakipenda mazee. Mama Ifi akamtaka Jide awe karibu sana na Funke, amtoe nje, amtembeze tembeze na nini, ampe kila anachokipenda, na akifanya hivyo tu atamsaidia Funke mazee. Basi bana Jide akawa anapambana sana na mwanaye. Wakati huo Funke alikuwa ametulia tu. Lengo la Jide ni kumrejesha Funke kwenye hali yake ya kawaida. Yaani anafanya mambo ambayo aliambiwa na Mama Ifi kabisa. Noma sana hii. Basi bana, kwa sasa hali ya Funke imebadilika kabisa, ameanza kupona na anaelewa kila kitu ambacho kinaendelea hapa mazee. Yaani Jide anajali kinoma naambiwa. Kifupi washikaji wanapendana kinoma yani. Stori za uongo na kweli zikawa nyingi mno kwa Jide na nini. Lengo lake ni kumfanya Funke afurahi tu. Yaani mchizi anapambana sana kuifanya akili ya mwanamke wake irejee kwenye uhalisia wake kabisa. Sasa leo Tobi alikuja kumtembelea Jide hapa nyumbani kwake. Mshikaji akamshukuru sana Tobi kwa kila kitu ambacho alimsaidia na nini. Pale pale Mama Ifi akafika. Tobi akajichenga, akamwacha Mama Ifi yuko na Jide. Sasa Mama Ifi alikuwa anataka kujua hali ya Funke ilivyo kwa sasa, akaambiwa kwa sasa yuko vizuri tu. Mama Ifi alifurahi kinoma naambiwa. Basi bana Jide akamshukuru kinoma Mama Ifi, maana akamsaidia kwa asilimia kubwa hadi mke wake yuko hivi mazee. Maana wengine wote walikuwa na mshauri ushirikina tu, lakini Mama Ifi alimshauri aende hospitali na ndicho kitu ambacho kimemsaidia hapa mazee. Basi bana Jide naye akasema atakuwa balozi kwa wengine kama ambavyo aliambiwa na Mama Ifi, na atawaambia wengine hivyo hivyo kama wakikosea. Mama Ifi akasema maombi ni mazuri, tamaduni ni nzuri sana, lakini nikija swala la mwili wa mtu na akili, madaktari ni muhimu sana. Kwa sasa Funke amepona kabisa, hali ya kutokumpenda mwanaye imeisha na nini, kwa sasa nampenda kinoma yani. Na si mnaona anavyofanya eh? Hivi ndivyo ambavyo mama anapaswa kuishi na mwanaye. Kama haitoshi, Funke akamwomba msamaha mwanaye kwa kila kitu alichokifanya na nini, lakini kwa sasa yupo naye kwenye mambo yote mazee. Atafanya kila kitu ambacho kinatakiwa afanyiwe mwanaye. Noma sana eh. Basi washikaji ikabidi warudishe shukurani zao kwa daktari baada ya msaada mkubwa aliowapa na nini. Wametengeneza familia moja yenye furaha mno naambiwa. Hapa kila mtu alikuwa anajivunia kuitwa mzazi, Jide anajivunia kuitwa baba na Funke naye anajivunia kuitwa mama. Na kama haitoshi wanapendana mno naambiwa. Basi bana, penzi la hawa ndege wawili likazidi kushamiri mtu wangu. Haijalishi mazingira mnaoishi, mnaweza kufurahia penzi lenu kivyovyote vile. Si unaona Jide na Funke wanakula bata na mahindi. Sio lazima kutumia mabaga sijui nini. Hakikisha una enjoy na hicho kitu ambacho mko nacho. Kama ni mahindi, kuleni hayo hayo mahindi. Enjoyini mahindi yenu bila kujali watu wengine wana enjoy nini. Ukiangalia mapenzi ya watu utachoka vibaya mno. Nikwambie tu kwamba kwenye maisha yako yote, omba upate mtu ambaye atakupenda kwa dhati ya moyo wake, mtu ambaye atakupambania kwenye kila hali. Shida mapenzi ni kuwa mnaweza kupendana vizuri tu mwanzo, lakini mmoja akijua anapendwa sana na mwenzake anaanza kujiona Ronaldo sasa. Piga chenga vibaya mno. Anyway, tukutane kwenye penzi la watu wengine. Noma sana hii. Na huo ndo kama mwisho wa tambala hili mtu wangu, linaitwa 9 Months Later. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine, bye.